Ambaye alilala vibaya, wengine wakalala vizuri, afu maisha yakawa yanaendelea. Leo nimefurahisha, sijapata kesi yoyote mbaya kuhusiana na matokeo ya jana. Kwa hiyo nafurahia kwamba wengi walichukulia ni mchezo wa mpira wa miguu. Taarifa za michezo tuendelea kuziangazia tukiwa bado kunako grid ya taifa. Sasa mechi ya watani wa jadi Yanga na Simba uwanja wa Taifa Dar es Salaam imeingiza kiasi cha shilingi milioni 545,422,000 kutokana na watazamaji 59,325 waliolipa viingilio. Kiasi hicho ni ongezeko kutoka mapato ya mechi ya kwanza ya Januari 4 mwaka huu ambayo iliingiza milioni 539 kutokana na watazamaji wapatao 57,000, timu hizo zikitoka sare ya bao 2-2. Katika mchezo wa jana ikumbukwe Yanga ilipata ushindi wa bao 1-0, Bernard Morrison akifunga bao hilo pekee la ushindi dakika 44 kwa shuti la mpira wa adhabu kutokana na umbali wa mita 25. Morrison mchezaji wa zamani wa timu ya AS Vita ya Kongo, pia alipita Orlando Pirates ya Afrika Kusini, alifunga bao hilo baada ya yeye mwenyewe kufanyiwa madhambi na kiungo wa klabu ya Simba Jonas Mkude, na mchezo ukamalizika hivyo. Bwana, mapato kama watu wameweza kuuliza uliza pia hapa takwimu pia. Nakumbuka ilikuwa ni katika enzi za Leod Mchila Tenga, kama sikosei, alikuwa ni nani wakina Baraka Kizuguto kipindi hicho, sikumbuki vizuri. Ilikuwa taarifa za mapato, alikuwa nafikiri ni Boniface Ombura pia akiwa kama ni afisa habari wa shirikisho kipindi hicho. Ulikuwa unatolewa mchakato, yani mchanganuo wa mechi hatua kwa hatua, waliingia wachezaji, mashabiki katika kiingilio fulani walikuwa kadhaa, viti vya rangi fulani kadhaa, walio kiingilio kiasi fulani ya 7,000 7,000 walikuwa kadhaa, ukitengeneza ile toto. Kwa sababu leo kuna mtu akaniuliza, mbona mashabiki wameingia wengi sana, na ukipiga tupige flat rate ile ya 10,000 10,000, ukipiga kwa hesabu hii unaweza kukuta pesa iliyoingia ni zaidi ya hii hapa. Sasa huko mbali sana. Mchanganuo pia wa takwimu kuhusiana na viingilio na yenyewe inaweza kawa inazua maswali mengi kuhusiana na kiasi ambacho kinapatikana kupitia michezo hii. Sijui labda nitakuwa ni mimi peke yangu ama na wengine pia. Mwalimu Sam.
Sema hiyo flat rate unayosema inaweza kuwa na mtihani kidogo, kwa sababu kulikuwa na kiingilio cha
Kwa sababu jana ukisikia jana hata kwa kiingilio cha 7,000 watu waliingia kwa 15,000 tiketi jana.
ila sasa inawezekana ameingia kwa 15,000, lakini kwenye sosi inakotokea ile ticket bado inatoka kwa hiyo hiyo 7,000.
Walanguzi. Yeah.
Alafu tukiweka flat rate ya 10,000 kwa kutazama labda kuna wengine walitoa 30,000, lakini wanakuwa ni wachache sana ukilinganisha na zile 7 7, kiasi kwamba kwenda kubadilisha ile 7 iwe 10 pia inakuwa ngumu.
Kweli.
Lakini bado kwa mtazamo wa haraka haraka yale mambo yetu ya hapa na pale, uwezekano yatakuwa yalikuwepo, kwa sababu kwani capacity ya ule uwanja ni watu wangapi? Mwalimu Tiga, na labda kama unakumbuka 65 mpaka na sasa hapo imetajwa 50 na kitu
Inataja 60 mpaka 63 elfu.
59,
watu walioingia. Sasa kuna kama sita ngapi viti ambavyo vilikosa wakaaji,
59,325.
Hiyo no, hapo wana maana wale waliolipa viingilio.
sijui kama ni vingi kiasi hicho.
Kuna watu kwa status zao hawalipi viingilio, wakiwemo wanahabari labda ambao wamepata zile, yes, wageni waalikwa.
Wageni waalikwa.
Kwa hilo inawezekana, lakini labda niseme kwamba kwa teknolojia ya sasa udhibiti wa mapato unakuwa mkubwa kuliko hata wakati uliopita. Kwa takwimu hii inayokuja kwenye ujumla, kwa sababu inakatwa kwa kutumia mifumo ile ambao ile inabaki kwenye database.
Ya electronic ya.
Kwa hii ya saizi mimi naamini ndio iko na uhakika zaidi kuliko ile ya awali ambayo tulikuwa tunakata kwenye vishina ndio naandikiwa hivi.
Kuliko ya mwanzo.
Kwa hiyo ninafikiri ujio wa teknolojia inaweza ikawa, kwa sababu nakumbuka kwa mara ya kwanza wakati wanatumia mfumo huu, mimi nilikuwa kwenye press ya waziri, by the time alikuwa waziri mwingine, na tukiwa pale tulionyeshwa mfumo kwamba tiketi zinaanza kukatwa leo, lakini mpaka kesho kutwa, mpaka saa hizi zimeingia milioni ilikuwa 190 na kitu, si ndivyo waliweka display pale. Kwa hiyo mimi naamini zaidi kwenye mfumo huu kuliko mfumo wa vishina ambao ndio ulitumika katika wakati uliopita.
Na hata jana taarifa zilikuwa zinatoka kwa haraka zaidi.
Yeah.
Mfano zilipoisha tiketi za 7,000 mara moja ikatangazwa, zilipoisha za 30,000 yakaja matangazo, lakini bado concern alionayo Kampista bado hata mimi imo imo kichwani, kwa sababu ukiangalia gap la watu 6,000 huko na kitu na viti ambavyo vilikosa wakaaji. Anyway, labda tusizungumze sana kwa sababu hatukuvihesabu hivyo viti.
Vichache sana. Tukisalia kwenye mchezo wa watani wa jadi, aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba anaitwa Zakaria Hans Poppe amesema kikosi chao kilicheza chini ya kiwango tofauti na walivyotarajia. Awali ya yote, Hans Poppe aliopongeza Yanga kwa ushindi waliopata, akiamini walikuwa bora zaidi kupita kikosi chao. Akizungumza na Zainab Rajab Sports Lady ZR7.
Na nawapa pongezi kwa kuweza kushinda mchezo huu, japo na sisi tungeweza kusawazisha, tumekosa magoli mengi ya wazi, lakini ni kawaida kwenye mchezo, siku nyingine unapoteza, siku nyingine unatoka draw, siku nyingine mnashinda. Lakini kwa kifupi, sisi tutajitahidi katika mchezo mwingine iliyobaki tukafanya vizuri zaidi.
Nadhani ni wapi ambapo wapinzani wenu wamewapika
Wametuzidi katika kila idara, walikuwa wazuri kwenye defense, midfield na kwenye ushambuliaji. Walikuwa na game plan nzuri kuliko sisi. Kwa hiyo wanastahili hongera na pongezi.
kwa namna ambavyo kikosi chako kimecheza sasa baada ya mchezo huu kupoteza? Kuna kitu chochote ambacho mnaweza kukifanya? Maana tumeshuhudia dabi hizi zimekuwa zinaondoka na makocha pamoja na wachezaji.
Hapana, kocha wetu sio mbaya kiasi hicho. Nafikiri sisi tutaendelea tu kujipanga na kushinda mechi zilizobaki, tuchukue ubingwa, alafu tunaangalia mbele.
Namna ambavyo kikosi chako kimecheza, mmeridhishwa nacho kama nyewe bodi ya wakurugenzi?
Binafsi mimi siwezi kuzungumza juu ya bodi ya kurugenzi, lakini binafsi sijaridhishwa kwa sababu wamecheza below form. Inatakiwa wajitahidi zaidi hapo.
Okay, huyo ni Zakaria Hans Popo akizungumza na Zainab Rajab. Lakini mchezo wa jana ulihudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo kupitia sasa waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe anaweka wazi ujio wa JPM ni ujumbe gani kwa wanamichezo hasa chipukizi ambao wanachipukia katika masuala ya kimichezo.
Kwanza ni ujumbe kwa vijana wetu wengi wao wote wanaocheza soka na michezo mingine kwamba serikali ya awamu ya tano na vile viongozi wetu wa juu wa nchi unathamini sana michezo, unathamini vipaji, kwa waongeze bidii tuweze waweze kufanikiwa kama ambavyo akina Samatta wafanikiwa. Mheshimiwa Rais anajali sana, anapenda mpira, na mimi nikuhakikishie, mchezo uliopita nilikuwa naye hapa wakati wa Kagera wacheza na Simba, amekaa dakika 5, rais akisema nadhani Simba watafungwa. Anaujua mpira sana. Leo akasema la, timu hizi zimefanana, zimelingana, lakini naona kama Yanga move zao za uhakika zaidi, wanaweza wao wakashinda. Anajua mpira, lakini kwa kweli kwa burudani tosha, burudani nzuri, na anazipongeza timu zote mbili, Yanga na Simba, na pia na nidhamu ya hali ya juu ya washangiliaji. Sawa, zomea zomea ndio sehemu ya mchezo, lakini kweli leo hii wachezaji wale wanasema wa 12 wamefanya kazi kubwa sana leo.
Ndio wachezaji wa kigeni ambao hii leo wametakata, tukishuhudia Bernard Morrison ameweka kambani goli lake la 4. Labda ujio wa wachezaji hawa katika ligi kuu soka Tanzania bara unaashiria nini katika ligi yetu?
Unajua ni kitu kizuri, ndio maana unajua tuna shida Watanzania tukijadiliana mambo haya tunajadili juu juu tu na matusi mengi ya kipuuzi tu, na ndio maana sisi tunadharau. Kama serikali tunaelewa tunaelekea wapi. Sisi tunachotaka ni quality players, sio kuokoteza tu kwa ajili ya 10%. Unajaza tu idadi, nimemchukua hiki ni chuma, kumbe anacheza sokoni sijui Bujumbura. Sisi tunachotaka quality players, na ukiangalia kila timu Yanga na Simba, wachezaji ambao unasema hao ni prize footballers hawazidi wanne kwenye kila timu, hawazidi wanne, wengine ni wasindikizaji tu, ndio maana hawacheza na kucheza. Kwa hiyo la msingi tu ni kwamba tuendelee kuleta wachezaji wale ambao kweli wanaweza kuacha fundisho kwa vijana wetu hapa, sio tu wasindikizaji ambao hata mpira wenyewe wala sio mkubwa kupita wachezaji tulionao hapa ndani. Na actually tunavyozidi kuwajaza wengi zaidi wale ambao hawana sifa hiyo, tunadidimiza vipaji vya ndani vinavyochipuka kila siku ya Mungu.
Bwana ni waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Kumekuwa na mjadala wa muda mrefu sana kuhusiana na wachezaji wa kigeni ambao wanapaswa kucheza hapa nchini Tanzania kwa maoni mbalimbali. Hivi sasa ni wachezaji takribani 10. Lakini umesikia jana Zainab Rajab na yeye akapita vizuri sana. Kwa kile tulichokishuhudia hapo jana Mwinyi Zahera, wachezaji wa kigeni wanastahili kuendelea kuwa na idadi hiyo 10 ndani ya soka la Tanzania ama wapungue kiwango?
No. Gisi waziri anasema wakati mchezaji anatoka nje, mchezaji bora, mchezaji mzuri, anapandisha level ya nani ya timu ya Tanzania vile vile. Okay? No, nadhani nombre ni ile hesabu
Haina.
haina nani, haina faida. Kweli kuna kipindi moja inaweza kuwapatia problem kwa timu sa vile timu yenu ya CHAN.
Yeah. Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Timu ya CHAN, wakati mnaenda CHAN, wakati wachezaji wa nje wiko wengi, na kama ni wengi sana wiko wengi na wiko wazuri sana, donc wa Tanzania wanapata fasi kidogo. Na mashindano kama hii CHAN inafaa wachezaji wenu wengi wakuwe na activity, wakuwe na cheza, na kama acheze hata kama jua haiko sema acheze Simba au Yanga sababu haiko mchezaji bora, ni mchezaji mzuri na ila ule wa nje saa nyingine ni mzuri sana.
Yeah.
Kuna mzuri na mzuri sana, okay?
Sana. Yeah. Yeah.
Na ule wa mzuri anakaa benchi kwa kwa mashindano kama hii anakosa ile competition. Ukaangalia Yondani Kevin Kipindi hii alisha kwa karibu mechi saa 6 7 acheze na CHAN inakuya hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
CHAN, oh, Kevin mtakuwa na lazima yake kwa yeye kucheza CHAN.
Yeah. Hapana.
Okay? Donc inaweza kuwa shida kwa nani?
Kwa timu yetu ya taifa.
Kwa nani? Kwa ile nombre mingi 10 iko mingi, iko mingi.
Iko mingi sana. Na hebu turudi kwenye mchezo wenyewe Mwalimu Zahera. Nini ambacho umeona, kwa sababu unamsikia Zakaria Hans Poppe anasema kwamba Simba ilicheza chini ya kiwango, alafu kumekuwa na malalamiko, kuna baadhi ya watu wameanza kusema wachezaji wa klabu ya Simba umri umesogea, wanaanza kurudi kule walikotoka, mjadala ambao ulikuwa mrefu sana. Nimemsikia Afande Sele, nimefanya naye mazungumzo mimi mwenyewe, Mwalimu Tiga analalamika sana, anasema kwamba Mo Dewji anawalaghai, atengeneze timu ya ushindi ya kukompiti Afrika. Kwa kile alichokiona jana, anaona kabisa kwamba bado Simba haiwezi kufika mbali kwenye michuano.
Bo, nani, unajua mechi ya jana kwa kifupi tu kwa kusumulizia kifupi, mie ule technicien ni coach.
Yeah.
Sina upendo, sipendelee.
Huwezi kupendelea. Yeah.
Okay? Ukaangalia mchezo wa jana, unajua na mbele ya mechi nalisema kama mchezo kama huyu inalomba kuwa na discipline, inafaa kuwa na ile wanaita intelligence ya discipline. Walisema plan yetu ni hii ni hivi, okay? Na kisha kuna makosa kubwa na makosa ndogo. Mwenyewe anaweza kufanya kosa kubwa ngambo yote mbili, kuko wachezaji wenyewe kuna uwezo wa kuadhibu.
Yeah.
Okay? Na jana ukiangalia mechi hii, mimi nalikuwa sababu Azam anaonesha ile statistic, anaonesha shoot ngapi wanapiga ndani ya box, shoot ngapi wanapiga nje, kona manini.
Yeah.
Na ukiangalia mechi ya jana dakika 7 tu, dakika 6 na 35, timu yote mbili walishafanya pass mbaya karibu 28.
Yeah. Walikosea.
Mapass, unasikia?
Mbaya ya.
Pass mbaya, okay. Pass ya niko nampia nampatia mwenzangu na nani. Okay? Wanafika nani saa dakika 19 ilishakuwa karibu pass 40 mbaya. Watu wanaona tu ni derby, derby. Na ukiangalia kaliti ya nani ya derby, kulikuwa shida. Na kweli ukiangalia ile intensité wakati Papi Chichimba anakuwa kwa kutia mguu kwa nini, ukiangalia Yanga walikuwa na ile energy kushindia Simba.
Energy. Simba.
Okay?
Yeah.
Na Simba hawakuwa na ile nani, ile aggressive.
Hawakuwa aggressive. Yeah.
Voilà, agressivité, tunaita agressivité mu Kifaransa. Simba hawakuwa na nani sana. Walikuwa wanacheza, ukiangalia hata namna ya kucheza ya kusema kutayarisha nani, inatoka nyuma, inafika kati, inaenda mbele.
A build up ile. Yeah.
Simba walifanya mara mingi kushindia Yanga.
Yeah.
Unasikia?
Yeah.
Yeah, Yanga wanafanya saa moja wanakamata mpia ngambo ya uwanja wa Simba pale, na ile speed ya Haruna Mapinduzi na ule striker ule.
Yeah. Yeah.
Wana speed pass moja mbili wanaenda.
Nchimbi.
Na ukiangalia kufatana na construction ni kujenga.
Yeah.
Kujenga. Simba
Alitengeneza sana ya.
alijenga akafungwa. Mais gisi nalisema mpia ni kosa.
Yeah.
Unafaa kosa kubwa wanakuadhibu. Na kosa ya jana ukiangalia nani ile kosa nani Mkude afanya haina nani yoyote.
Mkude na.
Mkude wakati ule Morrison anakuja pembeni hapa huko wachezaji wawili wa Simba.
Yeah.
Morrison ana bahati yoyote ya kwenda kufanya chochote, akafanya kosa na ile kosa kubwa ikapatia mazivu.
Chochote. Umeadhibiwa.
Na Simba ukiangalia hata gisi walikosa ile nani aggressivité.
Yeah.
Mais ukiangalia Simba anapata fasi karibu 4, Yanga anapata fasi 3.
Tatu. Yeah.
Okay?
Yeah.
Ya kabisa ya Kaseke na ule nani Soika kumtoa kipindi ya pili atafuta kumpitisha nani goalkeeper ile.
Nchimbi. Chop kwa ya.
Ile ndio fasi ya kweli kweli ya mechi ile ya Kaseke na ile. Na ukiangalia ile
Na kuna moja ya Morrison ya mwanzo mwanzo angeweza kumchekecha kidogo yani.
Chile anampatia Morrison Pass.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Ule goal ule beki anaanguka, mpira
Yeah.
Yeah.
unapita. Ile kwanza hawezi sema ni fasi kubwa sababu Morrison wakati anafanya control kulisha kwa mtu anafika. Unasikia?
Kabisa.
Donc nani ni mechi yenyewe ni vile inachezeka, kuna makosa mingi, me ni mechi kama derby ya Ya Afrika, unajua ina mambo mingi, unaweza poteza tu.
Ni mechi tu. Yeah. Na mambo mengi sana. Mwalimu Sama, kwa dakika moja.
Yeah, nimefurahi kidogo hapa. Kuna mtu mmoja ambaye anashughulika pia na kukuza vipaji vya soka. Anapita mitaa ya Dodoma, anasema redio nyingi zimepungua East Africa Radio. Anaitwa Marco Filipo Ngolope. Huyu ni shabiki mkubwa sana wa Simba.
Aha.
Anasema hivi, amefurahia sana maelezo ya Mwinyi Zahera. Nafikiri sababu amesema Simba ilikuwa na nafasi nne, labda ndio hicho. Lakini kwa mchezo kwa jumla mimi naona yamejitokeza yale yale tuliyoyazungumzia.
Yeah. Yeah,
Na mimi nilisema Simba sasa hivi na wachezaji wengi wa kiungo, lakini ukitazama pattern upande wa kiungo ni kama imekufa. Hakuna ule muunganiko wa nani acheze na nani, wanabakia kuwa wapo tu kama viungo.
yeah.
Mfano kesi ya mechi ya jana, mimi naamini kabisa imefia pale kati, kwa sababu kutegemea Simba ilichezesha viungo wawili, wakati tumezoea kuona Simba ikiwa na viungo watatu au wanne, lakini sasa kuweka Mkude akiwa na Chama ambaye mimi Chama namtazama kama second striker, kama kiungo namwita kiungo mkata mitaa, kwa sababu hatulii kwenye position kuchezesha timu kama timu, anabakia kucheza yeye kama yeye. Matokeo yake Yanga jana ilicheza high pressing, wachezaji wa mbele walikuwa wameshindilia mbele, halafu nyuma yao kulikuwa na watu tena wanakuja kushindilia pale pale. Nyuma yao alikuwa anakuja Faisal, anakuja Niyonzima. Sasa wote wale wanakuja kumshindilia pale Mkude. Kwa hiyo Mkude alikuwa na wakati mgumu, alikuwa anakuwa anazungukwa na watu watatu au wanne, lakini mwenzake huyu alibakia kucheza kama kiungo anayefikiria zaidi kucheza yeye individually na kwenda kushambulia mbele. Kesi nyingine nilizungumza upande wa mabeki wakati wa Simba. Pale pana shida, nilisema pale kwa sababu Yanga kama wataamua kupresi kwa nguvu pale, kuna uwezekano wa mipira mingi kupita pale, lakini na kweli tuliona.
Kabla
Yeah.
Halafu niliongelea upande wa ngome ya Yanga, kama tutachezesha historia na kuignore merit, kwa maana fomu ya sasa hivi Yanga itakuwa na wakati mgumu, kwa sababu Yondani nakubali mzuri, lakini haivi na Lamine Moro.
Yeah.
Labda Yanga kama wanataka kumtumia Yondani wajaribu kutengeneza partnership yake na Dante. Wanapowapumzisha wao wanapumzisha Lamine Moro na Makapu, wanaingiza hao wawili au wanarudisha hao wawili. Kwa hiyo nilisema kama wataignore swala la mazoea na kaingia Mr. Clean Sheet Makapu
Yeah.
kuna kitu
basi ndio hicho kilijitokeza pia.
ingine yenyewe ilipatia Simba shida mechi ya hii. Ukiangalia nani, Yanga alipata siku 4 ya kupumzika, Simba akapata siku 3. Na Simba anacheza mechi ya Azam, acheze na Ndanda, acheze na
Yeah. Yeah.
Ambayo ni mechi ngumu.
Mwadui, mechi ngumu sana.
Yeah, mechi ngumu sana ya
Okay? Na ile iko yeah.
na Simba. Kwa hiyo ni mechi ngumu
Yanga alicheza na nani? Alicheza na Alliance.
na Alliance ya na Mbao
Tena akaona siku moja ya juu Simba alicheza kesho yake na iko na siku 3.
kesho yake. Lakini Simba walalamiki hawa.
No, hawalalamike me ile mimi nalisema intensity yenye Yanga anatia kufatana na ile yote inaonyesha kama nani.
Yeah. Okay. Ilikuwa hivyo. Mwalimu, ulikuwa uwanjani pia, labda kwa kusummarize kile ambacho umekibaini na kutazama sasa mwenendo wa namna ligi inavyoelekea sasa tukiwa tunaelekea ukingoni.
Ya, cha kwanza nilichoweza kukiona ni upande wa Young Africans, ilikuwa ni ukiacha game plan. Ukiacha game plan kwa sababu game plan ili address kwenda kumficha Mkude ambaye ndio mtu muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Wale ambao na nafanyia tafiti hii kwamba Yanga wamefanya recruitment ya baadhi ya watu kwenye benchi lao la ufundi. Fred Mbuna amekwenda pale kama mtunza vifaa, si ndivyo?
Yeah.
Kit manager.
Yeah.
Lakini sijui kama wame employ mtu wa saikolojia
Ni nahodha wa miaka mingi sana Mbuna.
wa miaka mingi. Yes, kuna recruitment imefanyika sasa hivi siku chache zilizopita, na yeye ametoka kumaliza diplomasi yake masiku za karibuni. Maana yake yes, anaweza kuwa anasogezwa ili kuweza kupata experience nyingine. Lakini mtu wa mwisho kuzungumza na wachezaji kwa upande wa Young Africans ndio alienda kuitafsiri mechi na ndio aliwapa matokeo.
Yeah.
Kwa maana huyu mtu ni yule mtu wa saikolojia. Sasa tafiti ninayotaka kuifanya ni mtu ambaye ameajiriwa rasmi kuwa sehemu ya timu kwenye kuzungumza na wachezaji, kwa maana kuwajenga kisaikolojia, au ilitokea tu, au ile motivation ya 200 tulioambiwa ndio ilipelekea ile tunasema Kiswahili ima faima do or die, kwamba lazima ufe kwa kujitoa kwa maana kutafuta alama tatu.
Yeah.
Sasa kama wao wameajiri mtu au kulikuwa kuna mtu alizungumza maneno kwa maana ya ujenzi wa kisaikolojia kuwapa desire ya mechi, ndio ilio win Yanga. Ukiangalia mchezaji mmoja
Au aina ya wachezaji watu type kama ya Niyonzima wanaweza pia kuwa na hicho kitu labda cha kutengeneza wenzake.
yani no, yani Kwa maana ya kwamba mjenzi wa saikolojia anakuwa ameondoka kwenye pati ya ufundi, mwalimu kashamaliza.
Yeah.
Yeye ni kuzungumza maneno yake tu kuwakamlia ndimu ili watu wakachukue pointi tatu, kitu ambacho kilikwenda kufanyika.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu nilikuwa ninaangalia collision za wachezaji wa Yanga, mathalan imetokea collision, mtu labda ametembea kwa mikono, kwa maana kwamba amegongwa, atakavyonyanyuka ile speed yake atakwenda kufuata kuchukua mpira kwa opponent.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho Young Africans alikuwa amewini jana ilikuwa ni pamoja na kutokumruhusu Simba kukaa na mpira.
Yeah.
Wanasema recover ball, kwamba mpira ukienda kwa mpinzani dakika moja wanahakikisha wamewini kwao.
Yeah. Yeah.
Kule kucheza kwao kwa mapana huku kunaingia kwenye maeneo ya ufundi, lakini kule kwa mchezaji kujiachia kwa 100% kuipigania Yanga, logo ya Yanga, hii inatokana na ujenzi mkubwa wa kisaikolojia.
Yeah. Yeah.
Pamoja na kweli huwezi kuepuka kwenye ile dau lililotajwa, ila ninaamini kuna kitu kingine kiliongezeka.
Leo watu hawalali mitaani, mitandao ya kijamii kumekucha kweli kweli.
Yeah.
Ni utani kwenda mbele mitandaoni humo, ukipita kwenye ma Instagram ndio usiseme. Kuna taarifa nyingi za kimichezo na tutaendelea kumjadala kuhusiana na vilabu vya Simba na Yanga, utaendelea kuzuka kila kukicha, so endelea kusikiliza tu. Lakini taarifa ikisikia kuhusiana na mabingwa wa kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, Azam FC huenda wakarejea kwenye uwanja wao wa Azam Complex tarehe 15 mwezi ujao, na hii ni kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo anaitwa Thabit Zakaria Zaka za Kazi, kufuatia marekebisho ambayo yanaendelea hivi sasa kwa uzuri kabisa kunako uwanja huu ambao unafanywa marekebisho kwa siku za hivi karibuni. Hii ni Kipenga. Asante kwa Nazareth Upete unasikiliza kutoka Mwanza moja Tanzania, lakini pia asante kwa washikaji zetu kutoka Bukoba. Tumerejea tena, Shabani ametisha tayari kule Bukoba, tuko fresh kabisa. Lakini pongezi kwa Hausi Nyumba pia, naamini umefurahi. Hausi mwekundu yule.
Jangwani.
Kiondo Mjema ni upande upi mama?
Jangwani.
Jangwani naye pia.
Walikuwa Ausi alikuwa na mtu mmoja anaitwa Super Lukinja.
Okay, Super Lukinja naye upande wa Jangwani Pongezi sana kwa matokeo mlioyapata, naona mmefurahi kweli kweli.
Naam, wale Jangwani wale.
Miaka 4 si mchezo. Hilo hicho, ingawa mimi binafsi Mwalimu Tigana sijafurahishwa kwa kuona namna ambavyo taarifa inatolewa kama haijatimia, yani ili kuwashibisha wanamichezo kuhusiana na taarifa ya tuzo hizi vigezo, yani kwamba Sven amecheza mechi kadhaa, ingawa ndio ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe na kila mmoja, lakini kwa taarifa rasmi ya chombo husika ningetamani kuona wahusika wanatoa
Inatakiwa ifanywe na kila mmoja kivipi? Labda tuanzie hapo. Inatakiwa ifanywe
si labda Tigana ufuatilie bwana Sven ameshinda mechi ngapi
kwa faida ya nani? Ya kwangu mimi binafsi au ya taasisi?
Hapo sasa na yeye swali gumu.
Naam.
Nafikiri wenye mamlaka ndio wenye mandate ya kutoa kila kitu, yani taarifa iliyoshiba.
Wao, yes, hiyo ndo kinachotakiwa, utoe takwimu. Juzi Messi ametoa tuzo La Liga, yes, ya mchezaji bora mwezi Februari, lakini kikubwa ni kwamba alikuwa amecheza michezo minne, amefunga goli 4 na kuasisti mara 6.
Naam. Ndio.
Januari mchezaji bora wa mwezi alikuwa ni golikipa Thibaut Courtois.
Yeah.
Tukazungumza kwamba inawezekanaje golikipa huyu awashinde washambuliaji bora tunaowafahamu ambao wanacheza upande wa Spain. Je, hii ni jinsi gani iko open? Yani ni tuzo ambayo iko wazi kwa yoyote anaweza kushinda, kwa sababu golikipa kuwashinda washambuliaji ni jambo ambalo lina ugumu wake.
Naam.
Lakini walivyokuja na takwimu zake kwamba ukiacha clean sheet, clean sheet sio issue.
Yeah.
Issue ni kwamba umekabiliana na washambuliaji wa aina gani na umekutana labda na ile one against one ngapi katika mechi.
Ngapi ya?
Yes, kwa sababu hapa ina maana umeshawavuka walinzi, umewavuka walinzi, then umeenda kukutana na kipa na kipa ndo akawa tatizo. Si ndio? Akawa kwa maana ya kwamba kuwa kikwazo. Sasa kwenye hizi tuzo kulikuwa kuna paswa kuhitimishwa kwamba huyu kwa mfano Mayanga Vitalis ambaye amecheza mechi idadi hii, ameperform kwa kiwango hichi akiwashinda wenzake ambao takwimu zao zilikuwa ABC.
Naam. 1, 2, 3.
Sasa hapa ndio yoyote yule mwenye uweledi na mchezo na asiyekuwa na uweledi anaondoka na zile takwimu zinamsatisfy, yani zinakidhi kwamba kweli huyu amestahili kuwashinda wenzie. Van Broek pia idadi ya mechi alizoziongoza timu kwenye kushinda, ukiniambia mimi kwa utafiti wangu nitakuwa ninajua, lakini ninaamini kabisa si kila mmoja anaweza kuumiza kichwa kupoteza muda wake kwenye kusaka hizi takwimu za hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna paswa mamlaka itoe takwimu.
Kwa kifupi Mwalimu Sama ni kwamba wenye jukumu wasifanye shortcut.
Ndio. Ya, na wasifanye shortcut kwa sababu tulijaribu hapo, tumejaribu kushare kidogo kwamba labda na sisi nafasi yetu. Sisi tunaweza kuwa na nafasi fulani, lakini kuna michezo mingine labda ambayo sisi hatuioni, hairushwi na vyombo, na pengine hatuna uwezekano wa kupata hizo takwimu kwa kila mechi.
Mfano kwa wachezaji
Usije ukaweka takwimu yako ukapitiwa hapo watu wakakurudia wewe tena.
mfano kwa wachezaji, mechi imechezwa labda Kagera huko, imechezwa Shinyanga na haikuonyeshwa na chombo chochote cha. Sisi takwimu ambayo tunaweza kuwa nayo labda ya makocha, timu imeshinda mechi ngapi, labda mchezaji kafunga goli ngapi, lakini kesi kama hiyo ameraise Mwalimu Tigana kwamba hizo nafasi ziko open hata kwa makipa, kwa viungo, kwa kina nani, kujua mchezaji labda wa Singida amepiga pasi ngapi na nini, maana yake uanze kufuatilia wachezaji mmoja mmoja. Hii inahitaji iwe labda ni shughuli rasmi kwako, na tunaposema vyombo hivi vinawakilishi kwenye hizi mechi ambao wanaleta hizo takwimu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa wao inakuwa rahisi. Kwa sisi kuna maeneo fulani tunaweza kushiriki, lakini sio kwa 100%.
Basi naweza kutuma barua ya maombi kule muweze kupewa shughuli hizo, lakini ingawa naamini wapo wenyewe ambao wamepewa kazi hiyo, so wanapotuletea taarifa nusu nusu, hata mchanganuo watu wanashindwa kuelewa hapa imekuwa kwa vipi. Mwinyi Zahera amechukua tuzo ya kocha bora wa mwezi wa tatu au mwezi fulani, alafu aliyeshindanishwa naye kocha, ulishachukua tuzo ya kocha bora wa ligi kuu?
Labda muulize aliwahi kuchukua kwanza.
Yeah, nachukua mara tatu.
Uchukua
Nakumbuka ile na Makata.
Mara mbili au mara tatu.
kaka kwenye mic, yes, eh?
Nalichukua mara tatu nadhani, mara tatu.
Mara tatu eh?
Yeah.
Lakini unaridhishwa na namna ambavyo mchakato unafanyika wa kushindanishwa makocha au
Bo, mimi wakati nalichukua nalikuwa nafanya seri ya kwanza, nalifanya mechi 10 nikawina mechi 9.
Aha.
Mechi 10 nikawina 9, na kipindi ya pili tena nikafanya naliwina mechi 8 ya kufuatana.
Aha, uli deserve.
Kila mara nilikuwa nafanya na hii seri, yeah.
Ukifanya vizuri una nani? Ingawa si tunaendelea kuulia na namna ambavyo wachezaji wanashindanishwa na takwimu.
Bona kocha wa Simba nadhani anafanya hivi, anawina mechi karibu 4 au 5 ya kufuatana. Donc ile inaonyesha kama hakuna mwingine mwenye alifanya vizuri kumshindia.
Hakuna kumzuia.
Sasa kwa wachezaji ile sijue nani.
Tulikuwa tunahitaji takwimu kwa sababu msimu huo ndio mwalimu wa Ndanda alishinda na ilikuwa ni mechi 4 akasare 2 pia ndani ya mwezi huo.
Yeah. Nani meja mstaafu Ngange.
Manyange Ngange.
Yeah.
Yes, kuna yule mwalimu wa Namungo pia alikuwa kwenye performance nzuri ya timu, matokeo aliona.
Tena na away anachukua kule pointi
Yes, lakini akaja pia yule Baraza kutoka Biashara.
biashara, naye alifanya vizuri.
Sasa sisi wengine wafuatiliaji tunaweza zikatukidhi moja kwa moja kwamba Van Broek alikuwa anastahili, lakini walaji wa bidhaa ambao ndio wengi sana pia walikuwa wanahitaji kujua hizi takwimu.
Tupe namba. Mlaji wa mwisho
Kwa hiyo unapowaleta mezani kama hivi kwamba nimempa tuzo hii fulani, ukiangalia hao washindani wake watatu wanatajwa sasa wawili walioingia fainali, basi huyu takwimu zake ziko hivi hivi, huyu takwimu zake ziko hivi hivi, moja kwa moja unajaji kwamba huyu alistahili, kwa sababu kitu kama hichi tunakumbuka pia takwimu ziliwahi otherwise kukosewa au ilikuweje. Tunakumbuka msimu ambao Mkwasa aliibuka from nowhere akatoa tuzo, hata yeye mwenyewe tulipompigia simu kumuuliza anasema sijui criteria zilizotumika.
Bwana Makata kuna mwaka fulani. Yeye ilikuwa ni ya mwisho wa msimu.
msimu
Ika raise pia maneno ya hapa na pale.
Ya Mbwana Makata alichukua ya mwisho wa msimu akiwa
Ya mwisho na
alinusuru Tanzania
Tanzania Prison,
akiwa na Kado kama
Prisons ya
akaachwa Hansi ambaye alikuwa champion.
mchezaji.
Sasa yes, akaonekana amekwenda kuinusuru kamaliza zile game, lakini anyway kwenye hapa tulikuwa tunahitaji kushibishwa
Ikaleta tena
Takwimu zetu tushibishwe kidata ili mwisho wa siku zisiwe za kuungwaungwa, yani unaungaunga alafu mwisho wa siku kila mtu labda vigezo vipi vimetumika, si kila mtu anaweza kusifikia takwimu hizo kama ambavyo wengi wanarahisisha.
zaidi. Yes.
Hii ni Kipenga, nipo na Mwinyi Zahera, Tiga na Lukinja pamoja na Sama na Bila. Naitwa David Kampista kwenye Instagram yangu David Kampista. Asante pia kwa Egbert mwezi wa pili ya
Mwezi wa pili.
Si ule nani anaingiza goli 3 nadhani kufuatana.
nani?
Ule mchezaji wa Simba ule.
Mixon.
Ya, anaingiza goli 3 ya kwa mwezi moja, goli 3.
Mixon.
Kuko mwenyewe aliingiza mingi kumshindia.
Sasa haipo hata kwenye orodha yetu.